Mnara wa Azimio la Arusha, nembo muhimu kabisa katika jiji hili la Arusha, kitovu cha utalii. TBC1 tupo hapa hii leo tukipata nafasi ya kufanya mahojiano na wafanyakazi wa umma, tukiangalia namna gani ambavyo wameichukulia hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hotuba ya Mei Mosi. Ameongea mengi sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Je, wafanyakazi wamechukulia yapi ambayo ameyazungumza kwa namna gani, lakini pia ni kwa namna gani pia hotuba hiyo imewagusa na hasa katika maslahi yao. Tupate nafasi ya kuweza kuwasikiliza wafanyakazi katika kada ya elimu, lakini pia katika kada ya afya.
Kwa majina naitwa Madam Beatrice Samson Senga, ni mkuu wa shule ya sekondari Kaloleni jijini Arusha. Kwa kauli ambayo mama alitoa siku ya Mei Mosi, ni kauli ambayo imepokelewa kwa hamasa kubwa sana kwa watumishi. Maana ukizingatiwa ni kwa kipindi kirefu ambapo ile annual increment ilikuwa imeondolewa na morali ya watumishi kwa kiasi kikubwa ilipungua kutokana na kwamba hakuna aliyekuwa anaamini kama kuna mtu atakuja kuirejesha tena. Lakini kupitia hotuba ya mama, hamasa imeongezeka kwa watumishi hasa katika utendaji kazi, kwa sababu annual increment ambayo imeongezwa licha ya kwamba itakuwa ni katika grades tofauti tofauti, lakini kila mmoja amehamasika ili kuweza kutekeleza majukumu yake kwa wakati. Tunalichukulia kama ni motisha ambao mama pia ameona kwa ukubwa wa majukumu ambao watu wanayafanya, lakini pia gharama ambazo watu walikuwa wanazitumia kutokana na kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa ongezeko la posho pamoja na vitu vingine vyote ni hamasa kwa watumishi, na katika hali ya utendaji ameibua hamasa kubwa ya watu kufanya kazi kwa ubunifu, lakini pia kwa kujituma, kwa kuona kwamba kuna vitu ambavyo hata kama kitachelewa kwa muda gani, lakini kama kimepangwa wakati unapofika kinaweza kutekelezwa.
Hii itawasaidia vipi katika suala zima la kuwatumikia sasa wananchi hususan wanafunzi? Itaongezeka vipi morali?
Morali yani ile imeamsha hamasa kwa sababu unajua baada ya increment ile kutolewa, lakini pia kuna swala la madaraja. Ilikuwa ni watumishi hawakuwa wamepanda madaraja kwa muda mrefu. Yani ni vitu ambavyo vimekuja vimeongozana na kuibua hiyo hali au hamasa ya wafanyakazi kufanya kazi kwamba kila mmoja anafanya kazi kwa kujituma. Kwa sababu mwanzo kila mmoja yani ile morali ilikuwa imeshuka. Hana mategemeo yoyote au hakuwa na matumaini yoyote kwamba anafanya kazi ni sawa anafanya kazi bure. Lakini mama amelitenda hili kwa kuweza kuamsha hizo hali za watumishi, lakini pia wao wenyewe wameahidi kwamba licha ya kwamba mtu ametoka pale ameshangilia, lakini kwa kiasi fulani itamuongezea hali ya utendaji kazi yeye kama yeye, aidha ni kuwahudumia wanafunzi, lakini vile vile yeye mwenyewe kutekeleza majukumu yake kwa wakati.
Kwa majina naitwa Mwalimu Johannes Ndosi, nafundisha somo la historia na jiografia kidato cha tatu na cha pili. Kwa ujumla hotuba ya rais ya Mei Mosi tulipokea kwa mikono miwili. Yaani niseme kwamba tulifurahi pale ambapo tuliona kwamba rais ametangaza nyongeza, ikiwa ni pamoja na nyongeza ya mishahara na ile nyongeza kila mwaka, kwamba kila mwaka sasa tunaweza tukarudishiwa ile nyongeza ambayo kwamba kila anayepokea mshahara basi kulikuwa kuna nyongeza ya mwaka. Sasa tumepokelea kwa mikono miwili na furaha kubwa. Kwa kweli kwa jumla itasaidia kurejesha morali ya kazi, kwa sababu kuna wakati siku za nyuma tulikata tamaa kwamba tuliona kama vile ile haki yetu ya kuongezewa posho za kila mwaka ilikuwa kama vile imeondolewa. Sasa kwa jumla mimi binafsi au walimu kwa jumla au wafanyakazi kwa jumla wamepata hamasa na wanahamasika na watahamasika kufanya kazi katika misingi ya kwamba wameahidiwa kitu ambacho ni cha kweli. Hii inaweza ikaongeza morali na hamasa kwa wafanyakazi.
Kwa majina naitwa Madam Neema Nurdin Mshana, ni mwalimu wa Kiingereza lakini pia ni makamu mkuu wa shule Kaloleni Sekondari. Kwa kweli nampongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa siku ya Mei Mosi ya mwaka 2023. Kwa kweli sisi watumishi tumefurahi sana kwa nyongeza ya mshahara ambayo tumekosa kwa miaka mingi. Tumeteseka sana kwa muda mrefu tukiwa kwamba hatupandi wala hatupati ile nyongeza ya mshahara. Hii imetupelekea mpaka tumeona majukumu yetu hata nyumbani tunakwama. Lakini kwa sasa imekuwa ni nzuri kwa sababu tumepata nyongeza ya mshahara ambayo tumekosa kwa miaka mingi, na vile vile madaraja. Tumepata madaraja, kwa hiyo tunampongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri, Kwani tutafanya kazi kwa moyo. Ni ukweli usiopingika kwamba watumishi walikuwa wamekata tamaa kwamba ni muda mrefu hawajapata kuongezewa kwa mshahara wala kupanda madaraja. Lakini kwa sasa watumishi wote wana furaha na kazi inafanyika vizuri. Mimi nasema tu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kipenzi chetu, kazi inaendelea. Ni sisi wote watumishi tunafanya kazi kwa moyo na tunaipenda sana serikali yetu na tunampenda sana kiongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kweli rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumepanda madaraja na tumepata increment.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Steven Charles, mwalimu wa shule ya sekondari Kaloleni. Niko hapa nafundisha somo la mathematics. Kwa kweli kwa habari ya Mei Mosi ni imekuwa Mei Mosi ya namna ya kipekee sana. Na sidhani tu ni Mei Mosi hii, kwa sababu hata kipindi kilichopita pia ilikuwa ni ya shangwe. Lakini zaidi na zaidi Mei Mosi ya awamu hii imekuwa ni ya shangwe zaidi, kwa sababu tumeona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka increment ya mshahara kwa kila mwalimu. Na increment hiyo kwa sababu alisema kwamba itakuwa ni increment endelevu, na maana kwamba itakuwa ni ya kila mwaka, kila mwaka. Kwa kadri tunavyozidi kuendelea increment inaongezeka. Kuongezeka kwa increment kwangu mimi binafsi naipokea kwa shangwe, lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kile kitu ambacho amekiamua na amezamilia kukifanya. Maana kwanza ile inamuongezea mwalimu morali ya kufanya kazi. Atafanya kazi kwa kujiamini, lakini pia atafanya kazi kwa kujituma, akiwa anaamini kabisa kwamba mwisho wa siku kila atakachokikutana nacho kwenye akaunti yake basi kitakuwa tofauti kidogo na vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu hii kitu imeonekana kwamba ni kama vile ilisitishwa kwa muda fulani, lakini sasa naona inarudi. Na maana kupitia increment watataongeza morali ya kazi, watafanya kazi kwa jitihada, watajituma katika kazi zao, ndio hivyo.
Kwa majina naitwa Madam Kulthum Abdalla Hussein. Ni mwalimu wa Kaloleni Sekondari. Anafundisha masomo ya Kiswahili na history. Hotuba ya Rais ya Mei Mosi tumeipokea kwa furaha kama Watanzania, lakini kama watumishi wa serikali. Ilikuwa ni hotuba nzuri, hotuba yenye kujenga, hotuba yenye kutia moyo kwa watumishi ili waendelee kufanya kazi vizuri. Kwa kweli tumeipokea kwa furaha, hususani kile kitu ambacho alikiongelea cha increment au nyongeza ya mshahara ya kila mwaka. Kama watumishi tumekuwa tumekaa miaka mingi katika daraja hilo na bila nyongeza ya mshahara ya mwaka. Takriban toka miaka ya 2015 16 tumekuwa tumesimama kwenye daraja hilo na bila nyongeza ile ya kila mwaka. Kwa hiyo yeye kulitamka lile kama kiongozi wa nchi, sisi kama watumishi tumelipokea kwa furaha kubwa na limetupa motisha wa kuweza kufanya kazi na kuendelea kujituma zaidi kwa ajili ya kujenga taifa letu. Mimi namwambia mama aendelee kupiga kazi, tunampa moyo, sisi tupo nyuma yake kama watendaji, lakini pia na tunamuomba kama ambavyo watu wengine wamesema, lakini tunamuomba pia aliangalie ili swala la watumishi katika baadhi ya kada, na hususan pia kuna kada kama ya ualimu, tunasema aliangalie swala la watumishi kukaa katika daraja moja kwa muda mrefu. Kuna watumishi ambao wameajiriwa kwa muda mrefu lakini wamesimama katika daraja hilo hilo, na unakuta kuna vijana wadogo ambao wameajiriwa muda wa karibuni wanapandishwa madaraja, na hatimaye wale watumishi ambao wamekaa kwa muda mrefu katika daraja hilo wanawakuta wanakuwa katika daraja moja, au saa nyingine pia wanakuwa mbele wale vijana, wakati watumishi wa muda mrefu wamesimama katika daraja lile lile. Kwa hiyo aliangalie kwa upande mwingine au aliangalie kwa ukaribu, ili angalau watumishi wapate stahiki zao, wasimame katika madaraja ambayo yanastahiki.
Kwa majina naitwa Madam Amina Juma Serera, nafundisha masomo ya Kiswahili na jiografia. Ni mwalimu wa shule sekondari Kaloleni. Ni hotuba ya Rais ya Mei Mosi imenivutia sana kutokana na kwamba Rais amezungumzia suala la increment kwa watumishi wa umma, jambo ambalo kwa muda mrefu watumishi wa umma walikuwa hawapewi, lakini kwa sasa wanapata, na hiyo imetujengea kuwa na hamasa kubwa sana katika utendaji wetu wa kazi.
Tunamwombea Mheshimiwa Rais maisha marefu na aendelee kuchapa kazi, tuko nyuma yake. Napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo mengi makubwa ambayo anayafanya. Tunaona mambo mengi yanatendeka ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona kwamba tumepata madarasa ambayo yamejengwa kwa kipindi hiki cha huu mwaka, na sasa hivi wanafunzi wanapata nini huduma, wanafunzi wamekuwa wakiendelea kusoma kwa raha, na pia tunaomba pia jitihada zingine ziendelee kufanya nini kufanyika ili wanafunzi wasome kwa raha.
Mimi naitwa Mwalimu Happiness Msofe wa shule ya sekondari Kaloleni Arusha. Nafundisha masomo ya Kiingereza na jiografia kidato cha pili. Ndio.
Sasa tufahamishe hotuba ya rais umeichukulia vipi ya Mei Mosi?
Hotuba ya rais ya Mei Mosi kwa kweli kwangu mimi nimeipokea kwa namna ambayo ni ya kipekee sana kulinganisha na miaka mingine ambayo iliyopita. Japokuwa mwaka jana rais pia alitoa hotuba ambayo kidogo ilileta matumaini kwa wananchi wa Tanzania, lakini hususan kwa watumishi wa umma. Lakini mwaka huu naona hamasa imeongezeka zaidi pale ambapo rais amewagusa sana watumishi wa umma, hasa wakiwepo sisi walimu. Kitendo cha rais kuongeza increment ya mshahara kwetu sisi tumelibeba hilo swala kama kitu cha kikubwa sana kwetu sisi watumishi wa umma, kwa sababu ni jambo ambalo tulisimama kwa muda mrefu. Na ile kusimama kwa muda mrefu, hali ya maisha ilikuwa kwetu sisi inaendelea kuwa duni, kwa kuwa hakuna kitu kinachoongezeka, tunakuwa tumesimama pale pale kwa muda mrefu. Lakini kwa ongezeko hilo kwetu sisi tumepokea matumaini mapya na makubwa sana, kwa sababu tunaamini kwamba kitakachoongezeka walau kitapunguza hata ukali wa maisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu maono yake alionayo kwa nchi yetu hii ya Tanzania na kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja hapa Tanzania, tunaamini kwamba itapeleka taifa letu mbele.
Kwa majina yangu naitwa Angela Kimati, ni katibu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Kwanza kabisa kwa niaba ya uongozi wa hospitali na watumishi wenzangu wa hospitali na watumishi wa kada ya afya Mount Meru Hospitali, tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa moyo wa upendo ambao ameonyesha kwa watumishi wa umma katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuongeza nyongeza ya mishahara ambayo ilikuwepo hapo awali, lakini kwa muda ulikuwa imesimama, lakini sasa hivi Mei Mosi kwenye hotuba ya Mama Samia ametangaza kwamba imerudi. Kwanza lile jambo la kusema tu ameirudisha, yani ile hata kama hujaiona imeingia kwenye akaunti yako, imeleta hari na uamsho mkubwa kwa watumishi wa umma, hata kwa wafanyakazi wenzetu hapa Mount Meru. Tunaona watu wamekuwa na nyuso za furaha, walikuwa wanajituma of course, lakini wenzetu wazungu wanasema something is better than nothing. Kwa hiyo na sisi tunashukuru hata kwa kile kidogo. Tunaamini morali ya kazi itapanda na ufanisi wa kazi utaongezeka, kwa sababu kwenye utumishi na kwenye utawala pia kutoa motisha ni mojawapo ya kigezo cha kumsaidia mtumishi kuamsha morali yake katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo kwa hicho kilichofanyika, kwanza imeleta morali na watumishi wamefurahia na wanajituma wakiwa na matumaini kwamba siku zao za usoni ni njema sana katika utumishi wa umma kwa sababu nyongeza imeongezeka. Lakini pia posho zile za safari, posho za vikao zimeongezeka na mwongozo tayari umeshatoka. Na kwa hospitali hatukuweza kuimplement kwa haraka, lakini tumejipanga vizuri na watumishi wamepokea kwa furaha na imeongezea morali ya kazi na kujituma zaidi na kuleta tija katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo kwa ufupi nampongeza sana mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu, na sisi kama wafuasi wake tunamsapoti kwa 100% na tunamsapoti hata kwenye kura za mwaka za awamu nyingine.
Natoa maoni kama mimi, tunamuongezea tena mitano mingine. Asante sana na Mungu ambariki sana sana mama yetu, na Mungu amlinde amwongezee. Asante sana.
Kwa majina naitwa Simforosa Silalie, ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Arusha. Niko hapa kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya, especially kipindi hichi ambapo mama ameupiga mwingi kwa kutoa huduma nzuri za afya. Tumepata huduma nzuri za huduma za dharura, tumejengewa majengo ya CT scan pamoja na CT scan yenyewe, tumepata huduma za ICU. Zote hizo ni huduma, ni juhudi za mama katika kuhudumia wananchi wake. Na pia kwa upande wa watoa huduma pia amewakumbuka kipindi hichi kwa kuwaongezea nyongeza ambayo increment ambayo ni kwa muda mrefu tulikuwa tukisubiri kwa takriban miaka 7. Sasa hivi hili ni jambo la heri kwetu na tunampongeza mama kwa hatua kubwa, na sisi ametukumbuka. Baada ya kuwakumbuka wananchi, amekuja upande wetu na kuwakumbuka sisi watu wa huduma katika kuboresha mazingira ya watu wa huduma wa afya. Niseme asante mama kwa kuwa umeweza kutusaidia tufanye kazi kwa weledi na kwa nguvu kwa ajili ya kujenga uchumi wa taifa na kuwahudumia wananchi wetu. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa pamoja tulijenge taifa letu.
Kwa majina naitwa June John Mhina, ni afisa muuguzi kitengo cha mifupa. Kwa kweli niko hapa kuongea kuhusu hotuba ya mama kuhusu siku ya Mei Mosi. Kwa kweli mama ameupiga mwingi. Kwa kweli tunashukuru kwa ajili ya hotuba yake aliyoitoa, hasa zile annual increment ambazo tulikuwa tumezipata huko nyuma, baadaye zikaja zikastop. Kwa kweli hizo zitaongeza morale wa kazi pamoja na watumishi watanufaika nazo. Pia tunashukuru kwa kipindi hiki cha miaka yake ambayo amekuwa katika uongozi, kuna majengo mapya, kuna huduma nyingi ambazo zimeendelea katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hiyo pia imeongeza kwamba wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Tukija tukiongezewa na hiyo annual increment, kwa kweli mama ameupiga mwingi, tunashukuru. Na kuhusu posho za safari zile zilizoongezekwa, tunashukuru kwa kiasi kikubwa kwamba wafanyakazi wananufaika nacho. Kwa kweli mama ameupiga mwingi, alipo mama tupo.
Naam, hayo ndo maoni ya wafanyakazi katika kada ya elimu. Umeweza kuwasikiliza na kuwatazama walimu wa shule sekondari Kaloleni, lakini pia wafanyakazi katika kada ya afya katika hospitali ya Mount Meru wamezungumza mambo mengi sana muhimu. Kumbuka maoni haya pia tumeyakusanya katika mikoa mbalimbali. Hii leo tupo katika jiji la Arusha, na niseme basi hatuna la ziada sisi TBC1 katika kipindi hiki ambacho tunakusanya maoni kuhusiana na wafanyakazi wa umma, namna ulivyoguswa na hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya mwenzangu Haikal Mushi, mimi naitwa Anwar Mkama. Asante sana na kwaheri.